Yes, bwana, kila msanii ana utofauti wake na ana uniqueness yake ambayo hiyo inamtofautisha yeye na wasanii wengine, na hapo ndipo ambapo brand za wasanii husika zinakuwa zinatengenezwa katika utofauti wa namna hiyo. Je, leo nataka tuzungumzie nini? Usijali, tulia hapo hapo ulipo na niwakaribishe kwanza wale ambao bado hawajasubscribe, tafadhali gusa button mekundu ile kusubscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi kabisa, na kama hautapitwa na haya mastori mazuri kabisa yanayohusiana na muziki na entertainment kutokea hapa hapa The Highlands Creations, ukiwa nami Southboy mwenyewe nikikuletea haya mastori yote. So leo ningependa tuzungumzie kuhusiana na swala zima la utofauti wa wasanii pamoja na brand zao ambazo zinaletwa na personality zao ambazo ni tofauti kabisa. Personality inajenga na vitu vingi tofauti tofauti ambavyo ni utu wa mtu, the way ambavyo anajibeba mwenyewe, kuongea kwake, kuvaa kwake, kuzungumza kwake na vitu vingine vingi ambavyo vinakuwa vinamzunguka pamoja na style yake ya maisha kwa ujumla. Na tunapata personality ya mtu kwamba muonekano wake je, unakuwa wa aina gani ama wa namna gani. So ningependa kidogo tumzungumzie Alikiba na Diamond Platnumz ambao hawa wamekuwa wakizungumziwa ama wakifananishwa sana sana sana, na hiyo ni kutokana na wao kufanya vizuri kwanza katika game yao, kitu ambacho tunawapa kongole kwa sababu kudumu kwa muda mrefu kiasi hichi kwenye game na rivalry ya aina hiyo kidogo ni kitu ambacho ni kigumu kidogo kutokea. So that means kwamba wote wawili wameweka much effort kwenye kazi yao ambayo wanaifanya, kitu ambacho kimefanywa na wachache sana. So kwa upande wa Alikiba ningependa kuzungumzia performance zake ambazo huwa anazifanya. Alikiba ana silaha ambayo inamsaidia katika muziki wake, na katika silaha hizo ambazo anazo mojawapo ni uzuri wa sauti yake, lakini ukiachana na uzuri wa sauti yake ni ufundi wake katika swala zima la kuimba. Hilo ni jambo ambalo linamtofautisha yeye na watu wengine. Why? Kwa sababu kwanza kabisa, as you know, sauti hazifanani au sio? Lakini pia ufundi haufanani, lakini kuna wengine ambao ufundi wao upo vizuri sana sana sana, na hapa kwa upande wa Alikiba nadhani ana deserve much respect kutokana na hili ambalo amelifanya, kwa sababu since day one amekuwa ni mtu ambaye ana display kiwango kizuri na cha juu zaidi cha uimbaji, kitu ambacho kimefanya watu wengi kuvutiwa naye. Kitu ambacho kimenifanya nivutiwe kuizungumzia hili swala ni hizi appearances ambazo amezifanya hivi karibuni nchini Kenya, ambapo nadhani if I'm not mistaken amefanya appearances kwenye club mbili, ambapo moja ya club hizo alifanikiwa kukutana na Eric Omondi na waliimba pamoja. Kitu ambacho kimenifanya nizungumze ni kutokana na kwamba uwezo wa jamaa huyu kuimba live. Achana na hiyo performance ambayo ameifanya hapo katika hiyo African Champions League ambayo imepita. Nataka tuzungumzie sana hii swala lazima la hizi performance ambazo amezifanya kwenye hizi club. Alikiba ameportray kitu kimoja kizuri sana, licha ya kwamba alikuwa anaimbia kwa playback, lakini yeye pia haja take it for granted. Ameenda very hard, ameimba vizuri na ameperform vizuri as a performer, na it was like a whole compact show ambayo yani mtu anaipata kabisa. Like it was an appearance, ni jambo tu la yeye kufika pale kuzungumza na mashabiki, kuambia kidogo na vitu vingine kama hivyo, lakini jamaa he nailed it to the core, kwa sababu every chance ambayo anaipata yeye anaua kuua kabisa, na hiyo ni kitu kimoja kizuri sana ambacho kinamfanya brand yake iendelee kupendwa kila siku. Na ukitaka kutizama, Kenya ni moja ya maeneo ambayo Alikiba anapata love ambayo at some point hata mwenyewe amekiri kwamba anahisi kama yuko home. Why? Kwa sababu licha ya kwamba yuko mbali na nyumbani, it's not too far, lakini pale sio nyumbani kwao. Lakini at the end of the day, ile warm welcome ambayo anaipata na reception ambayo anaipata kutoka kwa watu inamfanya ajisikie poa, na hii ni kutokana na personality yake na hasa katika swala lake la uimbaji, kwa sababu uimbaji, sauti yake, ngoma zake za zamani zimekuwa zikiendelea kulia mpaka leo. Why? Kwa sababu ya ufundi wa sauti yake pamoja na uzuri ambao anaofanya katika kuimba ngoma zake, ndio jambo ambalo linamfanya yeye aendelee kupendwa na watu. Na kwa upande mwingine kuna Diamond Platnumz ambaye yeye nitamzungumzia katika engo moja ambayo ana engo nyingi sana za kumzungumzia Diamond katika swala zima la yeye kama brand anavyojibeba, lakini ningependa kuzungumzia swala zima la yeye anapokuwa stejini. Yeye sio fundi sana wa kuimba, lakini pia hata sauti yake ni sauti nzuri ya kuimba, lakini ni average, right? Nataka nieleweke vizuri hapo. Sitaki mambo yaharibike, watu wadhani labda namkosea heshima na mdiscredit. No, he's a good performer, he's a good singer. Na kitu ambacho nataka nikuzungumzie ni uwezo wake wa kulimiliki stage, jambo ambalo limekuwa ni kigumu sana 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 wasanii wengine, kwa sababu Sio ma good performer. Diamond anamiliki jukwaa zima. Hata Diamond akiwa peke yake kwenye show, you can feel the vibe. Why? Kwa sababu anamiliki jukwaa vizuri na ngoma zake ni za amsha amsha, so anafanya vizuri. So katika engo hiyo brand yake inazidi kuwa kubwa, na of course Diamond hata awe mwenyewe tayari he's a full package, kwa sababu hahitaji dancer, na of course madancer wanakuja na wahitaji, lakini at the end of the day yeye mwenyewe pia anajibeba yeye mwenyewe kama mwenyewe na anafanya poa kabisa. So katika engo hizo mbili za masuala mazima ya kuimba na kumiliki studio katika performance inayotofautisha Diamond pamoja na Alikiba. What's your comment kuhusiana na hili ambayo nimelizungumza hapa? Je, upo against mimi, upo sawa na mimi, ama una any other type of feeling kuhusiana na hii? Karibu sana. Hii ni the Highlands Creation East Africa, na mimi ni South Boy. Karibu sana, endelea kuenjoy, usisahau kusubscribe, kulike na comment.